Ghafla ninasikia kuna watu wanasema huyu hajauawa, twendeni. Inaonekana mwisho wa siku ni walinzi shirikishi hao. Wakafika pale wakaniuliza, wakanikimbizia maji, nilikuwa nimevuliwa sheti, wakanivalisha, wakaniletea boksi. Millard Ayo alikuja, nafikiri alikuja na Wambura, huyu alikuwa RPC wa Kinondoni ambaye ni IGP sasa hivi. Walipokuja pale hawa jamaa waliwapigia simu, kumbe wale ulinzi shirikishi ni wa Wambura RPC. Wakampigia simu Wambura, akaingia pale na magari asubuhi. Kufika pale Wambura akanichukua haraka, kama mnaona kwenye mitandao, wakaniweka kwenye gari, wakanikimbiza Muhimbili. Nikapewa maji ya kunywa, nikafika Muhimbili, nikafanyiwa treatment, nikakimbizwa Moi, wakaangalia wakagundua sijaumizwa kwenye kichwa humu. Baadaye nimekaa pale Muhimbili, naona wale vijana wa Chadema wanakuja, yani walioniteka wanakuja tena, manake naona kifo. Nikaomba marafiki zangu waniondoe pale, la sivyo jamaa watanichoma sindano, kwa sababu nawajua ni magaidi. Mimi silimo mule ndani, najua kitengo cha Red Brigade kinafanya nini, nawajua kina Mnyika wanafanya nini, najua kina Boniface Jacob anafanya nini, najua Freeman Mbowe anafanya. Na ndio maana juzi wakati anahutubia vijana wake walimuitikia tuwateke.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bahati nzuri juzi nimejibu swala langu la kutekwa, na bahati nzuri tena nikawaambia jameni wa Tanzania, usiombe mtu akatekwa. Maumivu mtu anayopata kwenye kutekwa ni maumivu ya ajabu. Mimi niliona nimekufa, lakini Mwenyezi Mungu yupo, nikaokolewa. Ilikuwa siku ya tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2014 nilifanikiwa kwenda ofisini kwangu Duse. Nilikuwa nafanya kazi Duse, nikaingia Duse asubuhi, kwa nikafanya kazi zangu. Nitaenda haraka kwa sababu ni story ndefu ili munielewe. Kwa nilipofika Duse nikafanya kazi zangu. Kulikuwa na kesi hapa mahakama ya Kisutu nafikiri, kulikuwa na kesi kati ya Zitto na Lissu. Yaani Zitto anawakilishwa na Albert Msando kama wakili na Lissu anaiwasaidia Chadema kuhakikisha Zitto anaondolewa ndani ya Chadema mwaka 2014. Kwa hiyo mimi sikuwa kwenye hiyo kesi, ila mimi nilikuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema wilaya Temeke. Kwa hiyo watu wakaenda mahakamani, kumbe kule mahakamani walikuwa wamekubaliana hivi, Temeke, wilaya Temeke, Ilala na Kinondoni, na mimi nilikuwepo kwenye hicho kikao, viongozi wote wa hizo wilaya tatu. Yaani mwenyekiti wa Temeke ambaye ni mimi, mwenyekiti wa Ilala ambaye ni sijui alikuwa anaitwa bwana nani alihamia CCM, na mwenyekiti wa Kinondoni ambaye ni Boniface Jacob, na dada mmoja anaitwa Hawa Mwaifunga, Hawa Bananga. Tulete magari, tulipe watu waje mahakamani. Wakifika mahakama ya Kisutu, Lissu akiwa anaingia, Tundu Lissu kutetea Chadema, wamshangilie kabla hajaingia mahakamani, wamshangilie sana. Lakini Zitto na Albert Msando akiwa anaingia mahakamani, wamzomee mbwa, wamtukane, ili kwenye vyombo vya habari aonekane ni msaliti, wamuite msaliti, msaliti. Kwa watu wakaja mahakamani, mimi nikaendelea na kazi zangu. Sasa kumbe kilichotokea pale mahakamani siku hiyo ni kinyume. Ujue Temeke, Ilala, Kinondoni na ni tofauti yake ni kwamba Temeke sisi ni watu ambao tunaitwa oya oya, si ndio? Manake tulijaa mahakamani. Kinondoni na Ilala ni mabitozi, eh? Manake hawakuja mahakamani. Kama walikuja, walikuja na vigari vyao, vivitsi, vinini, si ndio? Kwa hiyo Temeke walikuwa wengi pale mahakamani. Kwa hiyo alivyoingia Lissu kwenda kuiwakilisha Chadema kumpinga Zitto, wakamzomea. Hilo hilo jambazi hilo hilo, wale watu. Ipo kwenye mtaona mkigugo, mtaona kwenye mahakama ile ya Chadema walikuwa wanafanya kesi ya kumfukuza Zitto. Lakini alivyoingia Zitto na Albert Msando wakamshangilia na vigoma. Kama mnakumbuka wimbo ulima mama mkataa Zitto kala sala huyo. Sasa kile kitendo kumbe kauma makao makuu ya Chadema, wakajua huyu aliyefanya hichi kitendo ni mwenyekiti wa Chadema wilaya Temeke ambaye ni mimi. Kwa mimi nikatoka nikarudi nyumbani kwangu kutoka kazini. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Nikarudi nyumbani kwa sababu kesho yake Jumanne na kipindi cha chemistry. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikakaa. Nilikuwa na tawi langu kule Mtoni. Nilikuwa na tawi la Chadema nimelianzisha, nakaa, nikirudi nakaa pale. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa pale muda mrefu. Ilipofika saa 2 usiku napigiwa simu. Kuna watu wameingia ofisi ya Chadema hapa kutoka makao makuu na wameenda na gari ya makao makuu Toyota Hilux.
Nyeusi. Wamekuja wana magwanda, wamekuja wamejiwekea madude, wana virungu, wamefika wamefunga ofisi yako. Wananipigia mimi simu. Nikamwambia kama wamefunga ofisi haina shida, mpigieni katibu aende akafanya nini? Akaripoti. La sivyo tutaenda makao makuu tu, haina shida. Mimi nimekaa pale najiandaa sasa nifanye nini? Niondoke nikalale baadaye kwenye saa 5 ili kesho niondoke. Sasa nilikuwa mwenyewe. Wachaga wenzetu hao wanaenda kwenye sherehe. Mke wangu ni Mchaga. Kwa alikuwa ametoka ameenda Moshi. Kwa mwezi wa kwanza huo nilikuwa mwenyewe. Kwa hiyo nimekaa kaa pale kuvuta muda ili baadaye niondoke kwenda kulala. Nifanye nini? Asubuhi niende kazini. Usiku ule tumekaa na watu, nasikia watu kama 6 wamekuja na makombati. Sekunde tu wamenifunga uso. Wale vijana wengine nilikuwa nimekaa nao, ghafla naona wanaenda leni, wanaambiwa mkimtaka huyu bwana mumfuate Central Police. Central gani? Bado sijajitetea, naona narushwa kwenye gari, gari nyeusi, nafungwa vitambaa, naondolewa. Nikasema kama ni Central sio mbaya. Kitambaa nimefungwa, nikafungwa pingu, nikaondoka. Sasa najua nikitoka nyumbani kwangu kona hii, kona hii, kona hii, najua Central naenda hapa. Naona kona zimezidi. Kona, kona, kona. Nikasema hii leo sasa napigwa. Lakini nikiwa kwenye gari wananichoma visu mgongoni, wananiminya, wananipiga. Nalia, gari inaenda spidi. Nilipofika sehemu kama saa 1 hivi nikashushwa. Niliposhushwa naambiwaje, tunaomba utueleze wewe Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo, ambaye Kitila tulikuwa tunafanya naye kazi Duse pale. Wasema mmeisaliti vipi Chadema? Sema mimi naisaliti vipi? Sasa walikuwa na simu yangu. Inaonekana walikuwa na mtu wa IT pembeni, kwa sababu hata ukiwa kwenye kitambaa mbele unaona kuna gari inawaka. Na baadaye jamaa yule anasemaje? Jamani, tunamuonea bure Yona. Yona hana mawasiliano na Zitto wala Kitila kwa muda wa miezi. Kwa hiyo tunamuonea. Wakati huo ameshanichoma. Naumia. Wale jamaa walichofanya alivyowaambia hivyo wakasema sasa sikiliza bana Yona, tukusaidie kitu kimoja. Sisi tunaomba sasa tuachane na hayo. Tutakusamehe. Tunakusamehe. Tutamwambia Mbowe akuchangie pesa, tutamwambia Mbowe akurudishe kwenye cheo, lakini vile vile wewe tunaomba utusaidie mambo machache hapo. Moja, tukurekodi useme kwamba wewe Zitto na Kitila Mkumbo mnatumika na Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais wa nchi, kwamba mnaisaliti Chadema. Nikasema mimi siwezi. Niliposema mimi siwezi kwa sababu Mungu hajatuumba kusema uongo, na ndio maana kuna watu hawawezi kusema ukweli, na serikali hii watu hawawezi kuambieni ukweli kwa sababu wakimaliza kutekwa mnawatenga, na ndio maana bora waende waseme ni CCM imewateka. Mimi nilikataa, nikasema siwezi kumsingizia Jakaya. Nikasikia wananifungua pingu. Lastly nilichokishuhudia ni kisu kiko hapa usoni na wakanipiga na fimbo. Kwa hiyo nikawa nimeanguka, nimezilai. Niliona giza, nikakaa pale sijui muda gani, lakini mimi nilichukua nyumbani kwangu saa 5 usiku tarehe 6 hiyo. Ilipofika saa 11 asubuhi nafikiri nikasikia swala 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 ile inaniamsha, ndio nashtuka. Sasa naamka, najaribu kuamka, miguu yangu haitaki kuamka, nimechomwa huku, nimeumizwa kwenye nerves. Nilichofanya nikajaribu kushika huu, amefunga, alitoa pingu akafunga mkono nani kikamba fulani hivi, sijui kitambaa cha handkerchief. Kwa hiyo nikajaribu kukifungua na meno kikafunguka. Sasa nawaza usoni nikifungua kama wako hapa si wataniua. Lakini Mungu akasema fungua, nikafungua. Nikajaribu nikaona sasa, naona damu, naona nimechoka, nahitaji maji ya kunywa. Sasa sina jinsi. Kwa hiyo mwisho wa siku ikakubali kwamba ngoja nisubiri nife tu. Kwa sababu hamna namna, nguvu zinaisha. Uzuri ilikuwa saa 11. Misikiti wameweza kupiga piga nini zile swala swala, najikongoja imeshindikana. Kwa hiyo nikakaa hapo kusubiri maisha yangu basi, kwa sababu niko porini, naona ni pori kubwa sana. Ghafla ninasikia kuna watu wanasema huyu hajauawa, twendeni. Inaonekana mwisho wa siku ni walinzi shirikishi hao. Wakafika pale wakaniuliza, wakanikimbizia maji, nilikuwa nimevuliwa sheti, wakanivalisha, wakaniletea boksi. Millard Ayo alikuja, nafikiri alikuja na Wambura, huyu alikuwa RPC wa Kinondoni ambaye ni IGP sasa hivi. Walipokuja pale hawa jamaa waliwapigia simu, kumbe wale ulinzi shirikishi ni wa Wambura RPC. Wakampigia simu Wambura, akaingia pale na magari asubuhi. Kufika pale Wambura akanichukua haraka, kama mnaona kwenye mitandao, wakaniweka kwenye gari wakanikimbiza Muhimbili. Nikapewa maji ya kunywa, nikafika Muhimbili, nikafanyiwa treatment, nikakimbizwa Moi, wakaangalia wakagundua sijaumizwa kwenye kichwa humu. Baadaye Nimekaa pale Muhimbili naona wale vijana wa Chadema wanakuja, yani walioniteka wanakuja tena, manake naona kifo. Nikaomba marafiki zangu waniondoe pale, la sivyo jamaa watanichoma sindano kwa sababu nawajua ni magaidi. Mimi silimo mule ndani, najua kitengo cha Red Brigade kinafanya nini, nawajua kina Mnyika wanafanya nini, najua kina Boniface Jacob wanafanya nini, najua Freeman Mbowe anafanya. Na ndio maana juzi wakati anahutubia vijana wake walimuitikia tuwateke, akasema sio tuwateke, rudieni ile hotuba. Wale vijana walisema tuwateke, akaizuia. Vile vikao mambo ya kutekana yanafanyika ndani ya ofisi ya mwenyekiti wa taifa. Na ndio maana wanamwagere kijana tindikali Igunga. Mnyika ndiye alimwaga tindikali ile Igunga. Leo mkimkagua kina Mnyika wana makovu ya tindikali, walimwaga tindikali ile na ni msitu wa Hani Hani na Land Cruiser ya Freeman Mbowe. Kwa mimi nilivyomaliza sasa kutoka pale, watu wakaja, nikamwambia jamani, naombeni mniondoe hapa nitakufa. Watu wakaja kuniondoa pale, wakanipeleka hotelini. Nimefika hotelini baada ya siku mbili hali yangu ndo ikabadilika, sasa siwezi kula. Kumbe yale nilikuwa nimetolewa tu na hizi dawa za maumivu. Wakaleta madaktari wakanitibu pale hotelini, baadaye nikashindwa kabisa hata sauti ndogo, wakanihamisha. Bahati nzuri Zitto Zuberi Kabwe, Mungu ambariki, alinihamisha akanipeleka kule chuo kikuu Changanyikeni. Kulikuwa na sehemu ya tulivu, nikakaa mwenyewe, akaniwekea magodoro. Nimetibiwa pale mpaka nimepona, nimerudi nyumbani kwangu. Narudi nyumbani kwangu nakuta chuo cha Dusa wamenifukuza, nikatelekezwa, nikakaa nyumbani kwangu. Tena nawashukuru baadhi ya waandishi wa habari, ndio baadaye tulikuja kuungana, hawa wadogodogo wanakuwa nawaona sura hapa sasa hivi, wanakuwa kuwa marafiki zangu hao, ndio wamenisaidia saidia kubusti busti. Baadaye nikafanikiwa kutafuta tafuta viajira, nikawa nalisha, kwa sababu mimi na watoto na familia, nalipa kodi, wakati huo sijajenga, nahitaji maisha yaende, alafu watu wameniharibia maisha, sina jinsi, inabidi nipambane tu. Nimejaribu kufuatilia kesi yangu Central, imeshindikana. Mpaka juzi nilivyoona hotuba ya matumaini ya Rais Samia, mpaka juzi nilivyoona hotuba ya matumaini ya Dr. Samia kwamba tunahitaji, baada ya kifo cha Kibao, akasema tunahitaji matukio yote yaliyopita na matukio ya sasa yachunguzwe. Ndio maana Chadema walivyosikia matukio ya sasa, kwa sababu wamempiga Ali Kibao na matukio yote ya nyuma, Mbowe akaanza kuweseka. Ndio maana presi kila siku za uongo ili kuzuia jeshi la polisi lisifanye uchunguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio historia kwa ufupi sana nilivyotekwa. Lakini msiombe ndugu yako akatekwa, na waandishi waambieni ndugu zenu wasiombe Chadema ikakuandikia free. Ukiandikiwa free umekufa. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.